Miiko inayoongoza utunzaji wa siri. Miiko inayoongoza utunzaji wa siri. Lakini pia kuna namna ya usuluhishi ikitokea mapishano kwenye jambo linalohusiana watu wawili au watatu ama pande mbili, mnaweza mkapishana. Kuna namna ya kutafuta majibu kwenye vigezo na masharti kuzingatiwa. Lakini pia kuna tafasiri zinazokubalika. Tafasiri zinazokubalika maana yake kwenye makubaliano pande mbili kuna mambo ambayo lazima yawe na tafsiri moja, sio ya kila mtu. Unaweza kuwa tafsiri yako, mimi na tafsiri yangu. Kwenye vigezo na masharti lazima viseme tafasiri inayokubalika ni hii, sio tafsiri ya kila mtu. Sawa sawa. Kwa mfano nikisema kitu kidogo, tafsiri ya kitu kidogo kwako inaweza kuwa ni kitu kidogo kijiko kimoja. Huyu ikawa kitu kidogo ni sahani moja. Tafsiri ya kweli ni ipi ya kitu kidogo? Lazima isemwe kitu kidogo kwenye kijiko. Ndio maana ya vigezo na masharti, ili isiwe na mkanganyiko. Lakini pia kuna mipaka na ukomo wa mtu kujiongeza katika yale ambayo hayajasemwa. Ikitokea kwenye makubaliano ya watu wawili kuna mambo ya kufanya, lazima kuwe na mipaka ya kujiongeza, yaani utajiongeza mpaka wapi ama usizidi wapi. Kama unasoma sheria kwa lugha ya kawaida kabisa, kama ningeongea hapa, vigezo na masharti ni sheria iliyobeba dhima, yaani ni zaidi ya sheria, ni sheria iliyobeba dhima, ndio vigezo na masharti. Jamani, mmesikia eh? Vigezo na masharti nini? Sheria iliyobeba dhima ama iliyobeba maudhui fulani. Unajua sheria kama sheria imekaa iko wazi tu kwamba mtu akiiba anapigwa ama akibaka miaka 30. Hiyo ni sheria. Vigezo na masharti vimeweka pale, vinaanza sasa. Sio tu akibaka, akibaka mwanafunzi aliye shuleni, ndio sheria inasema hapo. Kwa sababu hawe mwanafunzi akiwa nyumbani, akiwa mwanafunzi aliye shuleni akipewa mimba sababu amebakwa, hiyo ndio inaanza kujibu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanzia huko ili kwenye maandiko uelewe vizuri vigezo na masharti. Sasa Mungu ameumba hii kwenye haya maisha, kwenye kila kitu unachokifanya, iwe imeandikwa ama haijaandikwa, kuna vigezo na masharti vinayozingatiwa kwenye kila kitu. Yako yale ambayo tunaita impressed, yale ya kwako mwenyewe, yani ya moyoni, lakini vigezo na masharti. Kuna yale ambayo ni agreed ya wote. Kinachokufanya wewe ukienda dukani ununue simu ya aina fulani ni nini? Nani amekuagiza uchukue hiyo simu? Kuna namna ambavyo una vigezo vyako mwenyewe na masharti unayozingatia kwamba sinunui simu inayozidi 500,000, sinunui simu ya laini moja. Hayo ndio vigezo vyako hivyo. Kwa nini? Kwa sababu siwezi kuwa na simu ya laki ya milioni moja, ikiamka je, nitapata hasara. Ndio hiyo haumwambii mtu, unajiambia tu mwenyewe. Ukiingia hotelini unajiambia naingia kwenye mgahawa hapa, lakini situmii zaidi ya 20,000. Kwa hiyo unachukua menu, hata kama unaangalia kwenye vyakula kwenye menu pale, kimsingi unaangalia kabisa kwenye menu. Au angalii nini chakula, unaangalia bei. Unaangalia huku 6,000 wali samaki, 8,000 chips mayai. Hii nianze tu. Kwa hiyo unaangalia huku. Kinachokuongoza ni nini? Ni vigezo na masharti yako. Unapopanda basi, sasa mimi nataka basi ambalo linawahi. Hiyo ndio kigezo chako. Kwa hiyo ukienda stand sema basi ambalo linawahi kufika. Kwa hiyo ukiwa unaulizia basi hilo. Kwa nini? Hicho ndio kigezo ambacho umekichukua wewe. Lakini ili upate hilo basi, lazima pia ulipie nauli ambayo inatoshana na hilo basi. Huwezi kusema kama mimi nafikiri nitalipa 40,000. Kama ni 50,000 nitalipa 50,000, sababu vigezo na masharti kuzingatiwa. Jamani, naeleweka? Kuna mtu anasema hivi, nataka kuolewa lakini siwezi kuolewa na Mnyaturu. Amejiwekea vigezo. Sasa whether vinamaanisha ama havimaanishi, ndiye amejiwekea. Yaani mimi mwanaume mweusi mfupi. Amejiwekea yeye. Lakini swali, ukimuuliza vina maana? Mimi napenda. Mimi nianze tu. Tena kwa anakwambia, yaani mimi nianze kumwangalia mume wangu hivi. Sababu yeye ni mrefu, kwani mimi nimwangaliage hivi? Mimi nataka mwanaume ndio muangalie hivi, ndio heshima hivi.
Kwa hiyo nataka uwaseme wale ambao ni warefu sasa, ambao hamna wanaume ambao wamewapita wenyewe wafanyaje sasa? Maana kuna wanawake ambao ni warefu, hata wakitafuta mwanaume mrefu zaidi yao watakuwa ngongoti. Labda kwa sare sare. Nachokisema ni kwamba kwenye kila jambo ambalo unataka kulifanya kuna vigezo na masharti ya kuzingatiwa. Hata sisi kwenye Ukristo, yaani kuwa mwana wa Mungu, kuna vigezo na masharti ya kuzingatiwa. Unapomuomba Mungu kuna vigezo na masharti kuzingatiwa. Unapomwamini Mungu kuna vigezo na masharti kuzingatiwa. Tunazungumzia ahadi za Mungu. Hizo ahadi za Mungu haziwezi kuwa kama wewe hujatimiza wajibu wako. Yaani useme tu Baba umesema. Unaposema amesema, lazima uwe na hicho kigezo. Sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Na kigezo cha kwanza ambacho kinatupa si uhalali wa kuongea na Mungu lolote, Yohana 3:16 ndio kigezo cha kwanza. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Ili kila amwaminie asipotee. Maana yake hiyo ndio kigezo hicho. Ili kila amwaminie, yani ili usipotee lazima umwamini. Maana yake kwa lugha nyingine, yeye anawajibika kufanya usipotee, lakini pia na wewe unawajibika kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anawajibika usipotee, lakini hawezi kuhakikisha wewe haupotei kama hujamwamini. Kwa hiyo wewe una wajibu wa kumwamini, alafu yeye kwenye ile vigezo na masharti haupotei. Kwa hiyo as long as unamwamini wewe haupotei, lakini ukiacha kumwamini unapotea, kwa sababu ili akuangalie usipotee lazima uendelee kuamini. Alikuja kwa walio wake wakamkataa, bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanya kuwa wana wa Mungu. Kwa hivyo issue kuwa mwana wa Mungu sio lazima. Alikuja kwa walio wake wakakataa, akaachana nao. Sema akaachana nao, ila haijaandikwa. Bali wale waliompokea, wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Maana yake kufanyika kuwa mwana wa Mungu kinaanza na kumpokea. Jamani, naeleweka? Kwa hiyo wewe una wajibu wa kumpokea, alafu yeye akufanye kuwa mwana wa Mungu. Tunayo sala ya Bwana ambayo kimsingi hata wahuni wanaisema, lakini ile sala ya Bwana ni moja ya sala ambayo ni vigezo na masharti kuzingatiwa. Inaanzaje? Kwa hiyo wale ambao hamuiti baba, acha kusema, sababu hii sio ya watoto wa kambo, ni watoto tu. Nasema Baba yetu uliye mbinguni. Na ni wapi hao? Alikuja kwa walio wake wakamkataa, bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanya kuwa wana, watoto. Wale waliofanya kuwa wana ndio wenye haki ya kusema Baba yetu uliye mbinguni, kwa sababu watu wengine sio baba yao, ni Mungu wao aliye mbinguni. Baba ni mahusiano karibu zaidi kuliko Mungu. Yeye ni Mungu wa wote, lakini sio baba wa kila mtu. Pam, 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 pam. Hii inaeleweka? Maana yake yani haujiamkii tu Baba yetu uliye mbinguni, babako. Babako. Kwa mfano ule tu, shemeji, mimi shemeji yako. Mimi shemeji yako nauliza. Tokea wapi? Mimi shemeji yako. Unapouliza shemeji wewe unajiamini kwamba ni kweli. Aidha ndugu yangu ameoa kwenu ama wewe umeoa kwetu. Ndio mimi nakuwa shemeji yako. Mimi nakuwa shemeji yako saa ngapi? Hebu unajiamkia tu. Shemeji, Bwana asifiwe. Mimi shemeji yako. Tokea wapi? Vigezo na masharti kuzingatiwa. Hauitiiti tu. Kwa hata wana wa Mungu, na niwaambie hiyo. Hii saa inawafunga watu wengi sana. Hata mtu yuko tu jambazi huko, Baba yetu mbinguni, jina lako litukuzwe. Na yuko kama sala ya kama vile sala ya dini vile. Hii sio sala ya dini. Umesikia vizuri? Hii ni sala aliyofundisha wanafunzi wake, na ni baada ya wao kuwa wafunyuku kusema tufundishe kama wanafunzi wa Yohana. Sema wanangu, sikilizeni, niangalieni mimi. Sema hapana, wao wanasali na sisi tusali. Okay, kwa kuwa mnapenda kuangalizia, basi nyinyi salini hivi. Sikupanga, lakini salini hivi. Sema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Mmenisikia? Hii sio sala ya kila mtu, sio kila raia, ni ya watoto waliofanyika kuwa wana wa Mungu. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Utanikuta siku moja nikisema alazwe mahali pema peponi mimi. Kama nilisema basi nilikuwa natania. Lakini kabisa nikiwa na akili timamu kabisa, ndio kwenye ibada ya maziko niseme alazwe mahali pema peponi. Mimi siko hivyo. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Maandiko yamesema kila mtu anapokufa matendo yake yanafuatana naye, sio mimi. Mimi siwezi kumwambia Mungu mlaze wapi. Naanzaje? Anayeamua mahali pa kulazwa ni wewe mwenyewe. Nimwambie jirani yako. Wewe mwenyewe. Hii jambo ni jambo binafsi sana. Hii jambo la kulazwa ni jambo binafsi sana yani. Yaani jambo la kulazwa binafsi sana. Wewe unayeamua ulazwe wapi? Wala sio sisi. Ni usumbufu tu wa dini. Sasa hata tukiomba kimsingi tunajitia moyo sisi wenyewe tu yani. Alikuja kwa mavumbi, atarudi kwa mavumbi, na siku ya mwisho Bwana atamfufua tena. Kufufuliwa sio shida. Kwamba ukifufuliwa unaenda upande upi? Unaweza ukafufuliwa ukaenda motoni vile vile. Kwa sababu siku ya mwisho ukifufuliwa, unafufuliwa na unaenda upande ambao unaostahili kwenda. Kufufuliwa sio issue. Unafufuliwa alafu unaenda sawa sawa na ambacho ulifanya. Kwa nini? Kwa sababu matendo yako yanaamua. Nakwambia hata akuzike papa, akuzike bishop, akuzike apostle, major prophet, sijui nini huko, chief, sijui nini, sasa unataka wewe, hata kama wajiunganishe, awe mtume, nabii, bishop, akibishop na dokta, wote waseme pamoja, baba tunamleta kwako, huendi. Huendi. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Anayeamua mahali pa kulala ni wewe. Hiyo tutetea tu moyo, mlale mahali pema peponi. Alikuwa anaishi mahali pema peponi. Hapa akiwa anakaa. Anastahili kwenda pema peponi. Kwa hiyo jitie moyo, sasa mimi hapa tazikwa na askofu. Sawa. Utazikwa na askofu. Yaani siku tu kata. Ushaamua. Ni moto wa milele ama ni paradiso ya milele? Ni wewe mwenyewe unayeamua. Mwambie jirani yako, chagua mahali pa kulala. Sio ukatusumbua bure kwa kazi ambazo hazipo. Lazima mahali pema peponi. Kutokea wapi? RIP. Rest in peace. No. Whatever, in peace or in pieces, anachojua ni Mungu mwenyewe. Utajua mwenyewe. Ulitengeneza vizuri, kaa vizuri. Kaa vizuri, shauri yako. Kila mmoja anaangalia mambo yake. Hata mimi mwenyewe hapa nahubiri, ole wangu kama nisipokaa kwenye sawa sawa na Mungu. Shangaa nimekaa nahubiri wewe, afu siku nauza vichwa kuingia motoni. Sitaki mimi. Hata mimi nataka nikamuone Yesu baada ya hii kazi. Kwamba nilihubiri injili wewe, kila watu kwa Yesu afu unafikiri ni sifa. Bwana Yesu nimeleta watu maelfu kwako. Ni kweli lakini jina lako mimi sikujui. Ah, Yesu. Hata huruma huna. Hiyo kwa Yesu haipo. Yaani ulicheza umecheza. Unaweza kuwa umeleta watu kwa Yesu bilioni, alafu kamalizia vibaya motoni. Hapo ndio sasa Mungu sasa ananichosha. Hapo. Ila kwa wenzetu kwenye dini kule wanasema siku ya mwisho Mungu anaangalia kwenye mizani. Mema yako kiasi gani na mabaya kiasi gani. Kama mema yanainua mabaya mbinguni, kama mabaya yanainua mema motoni. Ni wao wanasema hivyo. Kwa hiyo kama nafikiri hiyo ndio kazi kwenye Ukristo haiko hivyo. Ukivunja sheria moja umevunja zote. Yeah. Unampenda Mungu, unafunga, unatoa sadaka, alafu ghafla kabla ya siku ya mwisho unamfyonya babako wa kiroho. Motoni. Mungu wale. Yaani safi sana. Unaweza ukakwazika tu yani. Ukamnyima haki ya tendo la ndoa mume wako kabla ya siku za mwisho, alafu motoni. Mimi nimefunga sasa kwenye maombi. Sema, motoni. Na mafungo yako. Bwana tusaidie sana. Mathayo sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 16 tutasoma hapo. Mathayo sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Na hii sio mimi, ni maandiko. Hii jambo sio kutiana moyo yani. Kwenye dini tuna mambo mengi ambayo tunayafanya, kimsingi ni sisi kutiana moyo. Tunaenda makaburini, tunakotoa makaburi wewe, tunawaombea marehemu wetu. Wewe si kwenye maandiko unasema muombee marehemu. Wapi unasema kwenye maandiko? Mkipata hiyo andiko mniletee kwamba walienda kuwaombea marehemu.
Unaona marehemu anasema mtu akishakufa jina lake limeshapotea. Yaani kama uchagua njia potofu potofu, kama umechagua nyofu nyofu. Kwa hiyo unayeamua ni wewe. Mathayo 20:1-16. Kwenye Biblia zao fungue, wale ambao hawana jikaze tu. Tutafika. Maandiko yanasema, kwa maana ufalme wa mbinguni unafanana na mtu mwenye shamba aliyetoka alfajiri ili kwenda kuajiri vibarua kufanya kazi katika shamba lake la mizabibu. Baada ya kukubaliana na hao vibarua kuwalipa ujira wa dinari moja kwa siku, akawapeleka kwenye shamba lake la mizabibu. Mnamo saa 3 akatoka tena, akawakuta wengine wamesimama sokoni bila kazi. Akawaambia, ninyi nanyi nendeni mkafanye kazi katika shamba langu la mizabibu, nami nitawalipa chochote kilicho haki yenu. Kwa hiyo wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na pia saa 9 akafanya hivyo hivyo. Mnamo saa 11 akatoka tena, akawakuta wengine bado wamesimama bila kazi. Akawauliza, kwa nini mmesimama hapa kutwa nzima pasipo kufanya kazi? Wakamjibu, ni kwa sababu hakuna yeyote aliyetuajiri. Akawaambia, ninyi nanyi nendeni mkafanye kazi katika shamba langu la mizabibu. Ilipofika jioni, yule mwenye shamba la mizabibu akamwambia msimamizi, waite hao vibarua na uwalipe ujira wao, ukianzia na wale walioajiriwa mwisho na kuishia na wale walioajiriwa kwanza. Wale vibarua walioajiriwa mnamo saa 11 wakaja, na kila mmoja wao akapokea dinari moja. Hivyo wale walioajiriwa kwanza walipofika walidhani watalipwa zaidi, lakini kila mmoja wao alipokea dinari moja. Walipoipokea wakaanza kulalamika dhidi ya yule mwenye shamba wakisema, hawa watu walioajiriwa mwisho wamefanya kazi ya muda wa saa moja tu, nao umewafanya sawa na sisi ambao tumestahili tabu na joto lote la mchana kutwa. Yule mwenye shamba akamjibu mmoja wao, rafiki, sijakudhulumu. Je, hukubaliana nami kwa ujira wa kawaida ya dinari moja? Chukua ujira wako na uende. Mimi nimeamua kumlipa huyu mtu aliyeajiriwa mwisho kama nilivyokupa wewe. Je, sina haki yangu kufanya kile nitakacho na mali yangu mwenyewe? Au unaona wivu kwa kuwa nimekuwa mkarimu? Vivyo hivyo kwa wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Hii kipande cha maandiko ukisoma kwa pupa utafikisha kawaida, lakini ukitulia hata wewe roho itakuuma, kwa sababu si una roho mbaya. Yesu asifiwe. Mwenye shamba alimwambia msimamizi wake, nataka vibarua shambani kwangu, kwenye shamba la mizabibu. Wakaingia watu saa 12 asubuhi wa kwanza, akawaambia, mtafanya kazi shambani mwangu leo na siku ya leo nitawalipa dinari moja. Okay, sasa dinari ya mwelewa. Nitawapa siku ya leo 10,000. Sawa eh? Siku ya leo. Sema sawa. Wakaingia kupalilia mizabibu. Akatoka saa 3 asubuhi, akuta wengine wako nje. Nyie mbona hamna kazi? Sema hamna aliyetuajiri. Aingie shambani. Nitawalipa baadaye. Wanajua huyu jamaa ni mlipaji. Wakaingia shambani. Akatoka saa 6 mchana, akuta wengine sokoni hawana kazi. Akamwambia, jamani, mbona mko hapa? Hamna kazi. Hamna aliyetuajiri. Haya, ingia shambani. Wakaingia shambani. Akatoka saa 9, nyie vipi? Hatuna kazi. Ingia shambani. Saa 11 wakakuta wengine shambani. Saa 12 akaja. Kazi imeisha. Walia saa 12 kafanya kazi masaa 12. Alianza saa 3 kafanya 9. Alianza saa 6 akafanya 6. Alianza saa 9 akafanya matatu. Aliyefanya saa 11 akafanya limoja. Na akamwambia msimamizi, anza kuwalipa mshahara yao. Uanze na wale ambao walikuwa wameingia mwishoni. Yaani wale wa jioni yani. Alafu akaanza kuwapa wale wa jioni 10,000 10,000. Sikiliza. Issue ya habari ya wewe una muda mrefu kwenye wokovu au una muda mchache, wokovu ni wokovu. Unaweza kuwa una muda mrefu lakini bado wokovu wenyewe pia hujui. Na Yesu mwenyewe humjui. Kuna watu ambao wamekaa kanisani miaka lakini ukweli bado hawajafahamu upendo wa Mungu, wala hawajaufahamu utukufu wa Mungu. Kuna mtu ameokoka jana tu anabubujika na Mungu hivi. Kwa nini? Kwenye kanisa kuna wenyeji na kuna wageni.
Wale wenyeji ndio huwa wanakuwa wamedumaa hata kiuchumi. Wenyeji wa wokovu. Wale ambao wamekuja sasa hivi hawana nini? Angalia vizuri. Wale wana wa nyumbani na mwanampotevu tofauti kabisa. Kuna mtu alikuwa huko duniani alikuwa kahaba, alikuwa jambazi, alikuwa si mchawi. Alafu akija kwa Mungu, mwendo wake anaoenda nao. Nyie ambao mmekuwa kanisani, yani sisi toki pa imara tuko hapa yani. Sisi tuko hapa yani. Sisi wenyeji. Unabaki na wenyeji wako, hautoboi. Mambo hiyo mambo ya kuungaunga. Mambo ya shilingi 10 yale. Bwana Yesu njoo uwe mgeni wetu kwa chakula. Ndio maombi pekee unayoyajua na uombe zaidi ya hapo. Awe mgeni hapa aondoke baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usisahau makubaliano, maana hayo ndio yanayotunza mahusiano. Nini ambacho tumekisoma hapo juu? Usisahau makubaliano. Ulipookolewa wewe ulisikia neno gani mpaka ukaamua kuokoka? Kwa sababu lazima kuna kitu ulisikia. Hata kama ilikuwa ni mahubiri yanahubiriwa yote hapa, kuna neno ulisikia ukasema niko tayari kuokoka. Kuna kitu ulisikia. Ulisikia nini? Hiyo ndio makubaliano. Jamani, nasema tena? Narudia tena. Wakati unaokoka ama unaanza kusali, ulisikia nini? Au ulijikuta tu? Kile ambacho ulisikia kile ndio makubaliano, ndio vigezo vya masharti. Labda ulisikia anasema mtumishi, wewe unainuliwa, sema kweli kabisa. Wewe unaolewa kabisa, unapata kazi au unapona ugonjwa wako. Kile ambacho ulisikiaga, labda ulimwambia Mungu, Mungu ukinisaidia hapa sikuachi. Wewe sasa hiyo labda kwa umeachwa sasa hiyo ndio unaoteseka na machozi. Joni, Joni, Joni. Nasema nikipona hapa nitakutumikia Yesu sana. Ndio hapo unalia yani sasa hiyo. Au umefukuzwa kazi. Baba ukinipa kazi sitaacha kufunga na kuomba. Okay, unaendelea. Unaendelea baada ya kupona. Au ushaacha? Baba nikipona nakupa jogoo. Jogoo mwenyewe ameshakufa. Baba naomba kazi, nikipata hii kazi mshahara wote nakupa. Alafu papa kazi hapo. Baba mwenyewe unajua hata saizi hata sina kodi. Nakupa mshahara mbele mbele hapo. Ni kweli. Kuna mtu mmoja alimwambia Mungu, nikiokota leo hela nakupa nusu na baki na nusu. Kwa mfano, nikiona 10,000 nakupa 5,000. Unaona baki na 5,000. Akapiga tu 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 pa pa. Akaona 5,000. Akasema, ah, Mungu. Wewe umeshachukua yako kabisa. Kwa hiyo Mungu ameamua achukue yake, yaani achukue yake achukue kabisa kabisa, yani uniachie yangu. Uchoyo ni jambo ambalo tunalo. Kachukua yake saa ngapi? Umesema ukiipata ni nusu kwa nusu. Kwa nini unabadilisha? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, naeleweka? Hawa watu walikuwa kazi kwenye ile shamba walipewa ujira sawa sawa, haijalishi walifanya kazi muda gani. Na Mungu kwetu ndio hivyo hivyo. Yule ambaye alikuwa ameangukia pale msalabani, unajua mnamkumbuka? Yule mwizi alikuwa upande huu msalaba, akasema jioni ya leo utakuwa na mimi peponi. Tuulizane mimi na nyinyi. Lini alibatizwa yule mwizi? Alitoa zaka saa ngapi? Nawauliza, alipitia mafundisho ya kufutia wokovu lini? Alimtegemeza mchungaji lini? Aliwahubiria wangapi kuja kwa Yesu? Okay. Sasa sisi ndo tuna complicate mambo, tumeweka mambo kutusaidia tuendelee kwenda. Yaani tunayoyafanya kanisani, kwa mfano kufunga, kuomba, sio kwamba haya ndio yanafanya Mungu awe karibu. Yanatusaidia sisi tuendelee kwenda. Ndio vigezo na masharti. Tusome neno, ni vigezo na masharti. Tuendelee kuomba, ni vigezo na masharti. Tuendelee kumtolea Bwana, ni vigezo vya kubaki kwenye utakatifu. Sawa sawa. Tujilinde na dunia, ni vigezo na masharti. Lakini haijasema kwamba ili uingie mbinguni lazima utimize pa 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 pa. Nimekwambia kigezo cha msingi ni kumwamini. Basi Bwana awe Bwana kwa maisha yako. Kuna watu wamekaa kwenye makanisa ya wokovu na hawajaokoka. Na ukweli unajua ukishakaa sana kama humu ndani, hatuweza kukuuliza umeokoka.
Hata tunaogopa. Atakuwa ameokoka. Sawa sawa? Kama unaamini umeokoka, sisi tukuulize. Sawa sawa? Unajua unakuja. Yaani unakuja mpaka unazoea yani. Alafu ukishazoea, hata tukuulize ndio utakuwa huyu tuko naye pamoja. Hata kama ni dungunywaji, tuko naye tu, tuko naye. Tuko naye kanisani. Lakini ukweli kwamba wewe ndani yako umeokoka, hilo ni swali binafsi. Sasa usiogope mimi nimekaa hapa kanisani miezi mitatu, anasema ulikuwa wapi? Siku hapo unajifunza bado. Kwani lazima uokoke saa hiyo hiyo? Ni kazi. Na kuna mtu kumuuliza umeokoka, akasema ah, kwa nini unanichukuliaje? Kwa mimi ndio mdhambi sana. Kuulizwa kama umeokoka ni swala la msingi. Tujue kama tuko pamoja au la. Hebu sawa sawa. Kwani sasa toka nimetoka nimesema hapa niwaambia tufanye ubatizo na tujafanya. Sio unakumbuka? Nikiuza ubatizo, unakasirika? Unakasirika? Hapana. Tabatiza tu. Ushangaa umekaa hapa mwaka mzima hujabatizwa. Sio kwamba inakuondolea utakatifu wako, ni kutimiza haki yote. Imeeleweka? Jamani, imeeleweka? Kwa hiyo ukitumwa kumpelekea injili mtu, Bwana akwambia kamwambie mtu habari za Yesu, kamwambie, lakini usimgombeze, kwa sababu we huokoi. Anayeokoa ni aliyetuma. Okay. Unajua nikisema wokovu watu wengi hawaelewi. Nichukue mfano mwepesi hizi. Hivi nikikutuma Agnes, nikutume Elisha, nikutume Steve, muende kwa Ameni kanichukulie hela yangu. Kila mmoja kwa nafasi yake. Sawa sawa. Unaenda wewe unasema Ameni, baba anataka hela yake. Alafu anakuambia nitamtumia. Sawa sawa. Alafu baada ya muda anakuja Elisha. Sema Amen, baba sasa nichukue hela yake. Na wewe unamuona akiwa anamsemesha. Na wewe unaanza kukusumbua. Mbona baba hakutuma wewe, alituma mimi? Kuna mdai wewe wakati alituma mimi. Issue ni kwamba wewe ushatumwa. Umepewa majibu, umepeleka anakotakiwa. Wewe hii inakusumbua nini ya mwingine? Kwamba ametumwa. Alafu tena anakuja Steve. Yeye sasa hii ndio anakuwa ndio mkali. Ametumwa hapa kwako Agnes, umekaa kimya. Ametumwa Elisha. Sasa ndo nimetumwa mimi sasa. Naomba hela ya baba. Nakwambia tamtumia. Kwa nini unakuwa msumbufu? Unasumbua. Wewe hivi nilimtuma yote haya? Yote nilimtuma. Wewe ulitumwa akamwambie baba anahitaji hela yake. Umepewa majibu, rudisha majibu. Basi. Ni hivi, hii kazi ambayo tumepewa, kila mmoja ametumwa kuhubiri Injili. Awe ni mwinjilisti, awe ni nabii, awe ni mtume, awe nani. Ni vigezo vinazingatiwa. Mimi nakwambia Injili hiyo hiyo, ikiwa umekubali au umepokea unabadilika, umekataa unaacha. Atakuja Mwakaburusu na atakwambia Injili hivyo hivyo, utaigomea. Atakuja Elisha atakwambia Injili hiyo hiyo, hujaelewa. Atakuja sijui nabii gani, atakwambia Injili hiyo hiyo, hujaelewa. Atakuja mtoto mdogo atakwambia acha umalaya, nilikusa hivi ndio umeelewa. Elewa? Hiyo ndio umeelewa. Sawa sawa. Sasa usije ukampelekea mtu injili unamwambia hivi, hivi toka nimeanza kuambia kuhusu wokovu, kwani uokoke? Hapo wewe utaenda kutenda motoni wewe. Wewe ni wa motoni wewe, ni mbishi sana wewe. Kwa nini ugombane na yule ambaye umetumwa ukamwambie injili? Wewe unaokoa? Wewe uokoi. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Sema neno na ondoka. Amepokea shauri yake. Hataki, ukipata nafasi mwambie tena. Akiokea upande mwingine sawa. Hata watu wengine mko hapa mmeokokea hapa, lakini ukweli hiyo injili sio ya hapa iliyokuokoa. Unajua uongo kweli? Ulisikia huko wewe ubishi tu. Umesikia huko maisha ubishi tu ila tu. Hapa ndio mahali pa mwisho wewe. Basi na surrender, lakini ukweli ni kwamba ushabambizwa kutoka huko nyuma huko. Yaani hapa nilikuja kumalizia kufia hapa tu. Umeelewa? Nipigwa pa pa, yani hapa sisi tunachukua tu panga kumalizia tu. Sababu shingo imeshalegea. Ni wa kwa Yesu. Sasa asante Bwana Yesu. Bwana umeokoa. Kumbe miaka 6 umekuwa unahubiriwa na mama yako, shangazi yako, mjomba wako, amekusemesha mbishi, hutaki Yesu. Taokoka, ipo siku Yesu akija. Ya yuo akija yupi? Ndio alikuwa sasa ndio alikubamiza sasa. Hiyo saa umebana kwenye kona, una UTI sugu haiponi. Ndio hiyo ukasikia anapita mwinjilisti hospitali. Yesu anakupenda. Nikipona hapa Yesu naokoka.
Alafu kutoka hospitali kurudi nyumbani. Kutoka nyumbani akupitia rafiki yako kaja Eagles Chapel. Huyo umeokoka, lakini ukweli ni UTI iliyokuleta. Ndio unaelewa kusema. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Hey, usije ukajivuna kwamba mimi sana yani. Yaani mimi sana yani, sana wapi? Kila hapa hatujui hapa yanao usiku ni mangapi. Kwa sababu kuna saa unacheka hapa kwa cheko inafika hapa inakataa. Kwa sababu mambo yaliko kubana yani. Inakataa yani. Yaani unajua mambo ni magumu kiasi ambacho ni yaani unaanza kucheka yani. Amen. Hapo unaanza kuwaza mikoba. Joy. Na saa nyingine ukianza kuwaza mpaka unapotea yani. Mimi nikiwa huku na kuangalia nikiwa huku mbele. Yaani unasema hapo nakaa hivi. Uandike. Sababu kila ukiwaza ile mambo hayaendi. Yaani unaenda mpaka nyumbani unaangalia. Nimekwama hapa, nimekwama hapa. Lakini Yesu anatosha. Sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Huwa nawaambia watu, kuna misemo mnasemaga, na kuna nyimbo mnaimba. Waliokudharau ipo siku watakusalimia kwa heshima, na ni wimbo utajitia nao moyo kwa sababu ndio umedharaulika. Kwa hiyo ukipiga wimbo unacheza kweli kweli. Watakusalimia kwa heshima. Oh, kwa heshima. Nakwambia hivi, waliokudharau wataendelea kukudharau kama usipobadilika. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Ipo siku watakusalimia kwa heshima ikiwa umebadilika. Lakini mambo hata kwa hivi mambo tu unakaa tu. Aliyekupa wewe ndiye aliyeninyima mimi. Unaamka saa 2. Aliyekupa wewe. Subiri. Kama atanyang'anya, subiri. Ndio je roho inakuuma. Kaka kaka lanika kenye kamkopo. Kakope na wewe sina vigezo kakope. Kama inawezekana naweza kakope. Sina kaya kwa watu wakopa tu kirahisi rahisi. Sikiliza, usijitie moyo. Wajibika. Usijikunyata kwa hivi Mungu ananijua. No, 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 no. Wajibika. Hakuna jambo litabadilika isipokuwa umeamua kuwajibika. Hayo haitabadilika. Kama wewe ni wa A, kuna kazi ya kufanya ili A iendelee kubaki. Kama ni wa sifuri na kusema ufanye kitu, itaendelea kuwa sifuri kwenye maisha yako. Mimi hawaniheshimu. Heshima hatuiombei, heshima inakuwa end. Inakuwaje? Kiswahili sema Kiswahili. Inatafutwa, yaani unatakiwa uistahili heshima. Sio mbona mimi heshimu? Hapana. Kuna mambo ukifanya utaheshimiwa. Ndio wale baba ambao kila siku hawaachi kujitambulisha. Ukiona ni baba au mama ambaye hauachi kujitambulisha kwa wanao, ulishapoteza nafasi yako. Yeye tu, mimi baba yenu. Ila aliyesahau ni sisi au ni wewe? Aliyesahau hapa nani? Ni sisi au ni wewe? Jamani, mimi mchungaji wenu. Kweli? Hiyo mimi mchungaji wenu naweza kuambia hivi. Nitakuwa nishajisahau yani. Nitakuwa nimesahau kabisa kama mimi ni mchungaji wenu. Kwani nijitambulishe? Anayejua wajibu wake ajitambulishe. Ila ukiona unajibeba mara nyingi sana. Mimi ndio boss hapa. Unajua una inferiority complex. Yaani inakusumbua kiasi ambacho kila ukaa hivi kama vile wanakudharau hivi. Jamani, tuheshimiane, tuheshimiane. Mimi ndio mwenye maamuzi hapa. Nyie ambao mmeajiriwa si mnajua hizo kazi hiyo. Akija mwalimu mkuu, akija mkurugenzi, akija lazima aanze kujitambulisha. Mimi ndio mwenyekiti wa nidhamu kwenye hii ofisi, sawa sawa. Kwa hiyo kaa kimya, ujue kasahau. Yeye mwenyewe haamini kama yeye ni mwenyekiti wa nidhamu. Kama unajiamini wala haikusumbui. Waza hapa, au nivue nguo. Mimi mwanaume nivue nguo. Ushakuwa kichaa wewe. Wewe ni mzima kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo la pili ambalo kwenye hiyo somo na kwa ufahamu ni lazima ufahamu, ujue na uelewe vigezo na masharti kwenye makubaliano yako. Uvijue, uvielewe. Kwenye kila jambo lazima ujue na uelewe makubaliano yenu yako. Usiingie.
Kwenye makubaliano ama kwenye mahusiano ama kwenye jambo ambalo hujui vigezo na masharti, lazima ujue. Ndio maana nawaambia hivi, ukienda kufungua akaunti benki, soma ama tamani wakuelezee, vinginevyo utafungwa. Kuna mtu alichukua bima ya gari, bima ya nyumba, amesaini. Leo anajua amechukua bima ya maafa, lakini wamekuja kuandika ni bima ya maafa ya upepo, kimbunga, tetemeko na wizi. Basi moto haipo, nyumba ikaungua. Amechukua makaratasi yake huyo huyo wa benki anaenda kwa watu wa bima. Anasema nimechukua bima yangu. Bima wanaangalia, sema hapana, hii you are not covered. Ndio wanatoa kichwa kizungu hicho. Hii you are not covered. Wow! Mimi nimeweka bima nyumba yangu. Ni kweli. Nyumba yako ina bima dhidi ya majanga ya upepo, dhoruba, majanga ya asili, wizi. Basi moto haikuwepo. Hivi hivi analia. Yaani nimelipia bima yangu hivi. Ukusoma vigezo na masharti. Kwa sababu gani? Pale ameandika ya moto haupo. Wewe wangapi mmeambiwa hapa? Okay, niwaambie nyinyi ambao mnaelimisha za mtandao hizi. Wewe usikie wanaosema au vile vigezo hawavisemi. Yaani unaweza kupata kipato kwa muda mchache, masaa haya mawili. Yaani wewe ukiingiza point 9, unaweza watu wawili huku, watu wawili huku. Yaani kazi rahisi kabisa, unawashawishi tu. Dawa ya meno hii, ukiwaingiza watu wawili huku na hawa wawili huku, na hawa pia wawili wakiingiza wawili wawili, wewe unapanda, unakuwa senior. Ukiwa senior, point za hawa na za hawa zinahamia kwako. Na mtaji ni mdogo tu, 712,600. Sawa sawa. Package unampa huyu, unampa huyu. Tena tumia muda wako wa ziada baada ya kazi, masaa mawili tu kwa siku. Imagine leo unapata watu wawili, kesho wawili, kesho wawili, mwisho wa mwezi yaani wanaashumu kwamba kila siku unawapa tena. Wow. Mwisho wa mwezi watu wangapi? Wawili, wawili, wawili. Una watu 60. Unakuwa ni super senior. Ukienda hivi na wao pia kuchukua wawili, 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 miezi mitatu unakuwa ni